Tayeb. Shekhe ameweka swala kidogo, masala hasa masalatun idha jtamaa thalathatun, watapokusanyika watu watatu, fa akthara, na zaidi ya watatu, fasallu, wakasali jamaatan, katika hali ya jamaa, fa innahu yataqaddamu imamuhum alaihim, imamu wao watakuwa yuko mbele yao. Yani watu watatu wamekusanya pamoja, kwa hivyo watasali na wakasali jamaa, basi imamu atakuwa mbele yao. Wa idha kanu yusalluna ala bisatun wa nahwi la yattasi'u litaqaddum al-imamu alayhim fa innahum yakununa saffan wahidan ma'a al-imam an yamin al-imam wa an shimali al-imam wa yakunu al-imamu bainahum. Ikiwa wapo katika eneo ambalo imamu hawezi kwenda mbele, yani pengine sehemu hiyo haimruhusu imamu kwenda mbele, unakuta mbele na sehemu ni udogo tu hilo, kiasi ambacho inabidi wakae pamoja ili waweze kusujudu. Akienda imamu mbele kwa haiwezekani. Sasa ikitokezea mazingira kama hayo, basi wote watakuwa safu moja, imamu atakuwa yuko katikati akiwaongoza wao. Wa kathiru minan nasi fi hadhihi almas'ala, na wengi miongoni mwa watu katika masala haya, idha ihtaju an yasufu ma'al imam, wakihitaji kukaa safu moja na imamu, tajiduhum yakununa jami'an an yamini, na ukuta wote wamekaa upande wa kulia. Wa hadha khilafu sunna, hii ni kinyume na sunna. Bal asunna an yakunu an yaminihi wa an yasari, sunna mmoja awe kulia na mwingine awe kushoto. Amma idha kana almamumu wahidan ma'a al-imam, ama akiwa maamuma ni mmoja pamoja na imamu, fa innahu yaqifu an yamin al-imam kama fa'ala nabii sallallahu alayhi wasallam ma Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ama akiwa maamuma ni mmoja pamoja na imamu peke yake, fa innahu yaqifu an yamin al-imam, yeye anakaa kulia kwa imamu, anakaa kulia kwa imamu. Mafumu ya watu wengine wamefahamu kwa maana ya kiasi kulia, lakini akiwa nyuma. Sasa hapa kwa maana kulia, akiwa kulia kwa imamu, sasa sio nyuma ya wakiwa hao wawili, mnakaa sawa safu, lakini anakaa kulia kwako, sio anakaa nyuma yako wewe, anakaa kulia kwako mkiwa kwa watu wawili, kama ambavyo imetokezea Abdullah ibn Abbas akiwa na swali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawili. Wa fi hadhihi alhal, na katika hali hii, idha kana imamu wa mamuma fa inal imama yakunu musawiyan lilmamumi la yataqaddamu anhu wala qali wala kathira. Katika mazingira kama haya, basi imamu anakuwa sawa sana mamuma, hamtangulii yeye si kidogo wala kwa wingi, liannahuma safun wahid, kwa sababu katika safu hiyo moja. Wa sunna fi saf an yakuna nasu mustasawiyaini fiha, na sunna katika safu watu wawe sawa sawa. Lakini kuna watu wengine mafumu yao wanahisi kwamba kisha kwa wawili basi ina maana au kulia lakini au nyuma kidogo, la, wawe wote sawa sawa. Wa mimma yata'allaqu bi musafati nas ba'dihim li ba'd mas'alatun ikhtalafa fiha ahlul ilmi wa hiya salatun munfarida khalfa as-saff, faltasihu salatu al-insani idha salla munfaridan khalfa as-saff. Na katika mambo ambayo yanahusiana kuweka sawa safu, kuungana wao kwa wao, ni masala ambayo ikhtalafa fiha ahlul ilmi, wanachuoni wameikhtilafiana nayo, ni swala ya mtu anayesali peke yake akiwa nyuma ya imamu. Mathalan, umeingia katika sala lakini safu zimejaa, ukaanza peke yako kule. Sasa kusali nyuma ya imamu ukiwa peke yako, hili swala wana wazuoni wameikhtilafiana. Ikhtalafa fi dhalika ahlul ilmi, faminhum man yara annaha tasih, wengine wanasema ina tatizo, wa minhum man yara annaha la tasihu ala sabili tulaqi fil qawlaini, wengine wanasema hiyo haisi sasa kwa kauli ya moja kwa moja. Wa minhum man yara atafsil fi dhalika, wengine wanasema tupambanue, tuchanganue kidogo. Fa idha jaa al-insanu, akija mwanadamu, wajada safa tamman, alikuta safu imetimia, laisa lahu fi makan, hana sehemu ya kukaa. Fa inna yusalli wahdahu ma al-imam khalfa saf, asali peke yake imamu akiwa peke yake, wa salatu sahiha, sala yake itakuwa iko sahihi. Wala haraja alayhi fi dhalika, hakutokuwa na kosa katika hilo kwake yeye, liqauli llahi tabaraka wa taala fattaqullaha mastata'tum. Huyu amekuja, safu zimetulia, zimekaa sawa, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo yeye itamlazimu akae peke yake nyuma, hatakuwa hakuna tatizo. Sheikh anasema kuna wengine anasema mvute mwenzako nyuma.
Nasema ukimwambia mwenzako mvute nyuma, umezaa kosa jingine na kero nyingine kubwa, kwa sababu akimvuta mwenzake safu ile ashaifanya nini? Ashaacha pengo. Na ukisema watu waanze kusogea sogea, ile utulivu unafanya nini? Unauvuruga. Kwa sababu sio sahihi hiyo, kaa nyuma, basi itakuwa ni aula zaidi kuliko kufanya hivyo ambavyo atakavyofanya yeye. Hiyo ni kauli ya mwanzo ambao wanaona hivyo. Wa hadha al-insanu taqa Allah mastataa, huyu mwanadamu kamcha Allah anavyoweza. Fa inna laysa biistitaati akthar mimma hasala, na yeye hana kwa uwezo wake zaidi ya hivyo ambavyo imetokezea. Wa hadha alqawl huwa alqawl arrajih, nasema Sheikh Uthaymeen, hii ndio kauli yenye nguvu kwa upande wangu mimi. Wal ghalib ana alqawl alwasat yakunu as'ada bisawabi warjuhani, na mara nyingi kauli ya kati na kati inakuwa ndo as'ada, nzuri zaidi, bisawabi, kwenye usahihi, warujuhani, na yenye yakini zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasema hakuna, haisi, wengine wanasema inasi. Sasa ukiingia kati na kati kwa kupambanua katika mazingira kama haya, anasema hii kauli kama hii inakuwa ni njema zaidi na yenye mafanikio makubwa sana kwenye usahabu, kwenye usahihi, lakini pia inakuwa ni kauli ambayo inakwenda zaidi kwenye yakini, kwa sababu kuna mavutano. Kwa hiyo katikati inakuwa ni aula zaidi. Wala raiba anna salatahu ma'al imami munfaridan khalfa safi khairu min salatihi munfaridan aljamaa wa safi fayusalli wahdahu. Hakuna shaka yote kwamba sala yake pamoja na imamu peke yake nyuma ya safu ni bora zaidi kuliko sala yake akisali peke yake akiwa hana jamaa, munfarid an jamaa wa safi fayusalli wahdahu. Akasema mimi hapa ndakuwa sala sina, kwa hiyo bora nikasali peke yangu nyumbani. Bora asali hapa jamaa kuliko sali peke yake. Wallahu a'lam. Tufike hapa insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu. Naam, twende.
Niweke sawa hapa, tulizungumzia swala la kuswali watu watatu, endapo kutakuwa hakuna eneo la kuweza kurefusha, maanake kupatikanika wasaa wa kuweza kuswali. Sasa hii inazingatiwa kwamba watu watatu au watatu pamoja na imamu.
Tumesema wakiwa watu watatu, ina maana watu wawili, imamu huyo mmoja. Sawa, ikawa yeye imamu kwenda mbele nafasi haipo, inatokezea pengine mko pahala sehemu ambayo ni finyu na mtakia msali sehemu yenye tahara yenye nafasi kama hiyo, basi anasema shekhe, salini kwenye safu moja nyote, imamu atakuwa katikati.
Katika muktadha kama huo, yeye anaona kwenda mbele, je, lakini kurudi nyuma nafasi ipo.
Bila shaka kama nyuma kuna nafasi, ndo nafasi ndo ipo hiyo, mama lazima rudimia yakae pale, na wakati nafasi mbele wala nyuma haipo, ni zaidi ya muda huo tu. Yani hiyo maalimu ni hivi, ukisema nafasi ipo manake ndio inaruhusu wale mama wasoge nyuma akae pale, lakini nafasi haipo zaidi ya ile tu ile kwa kusudi yeye, kwa sababu akisema yeye ndio akae mbele, maana wale kurudi nyuma hawezi. Kwa hiyo wafanye nini? Akae pamoja sawa sawa, ehe, yeye awe katikati, wale wawe kulia na kushoto. Inshallah khair. Naam.
Sijapata picha vizuri ya siufahamu msikiti wa Mtume ulikuwa na ukubwa gani na wanaswali watu wangapi, sababu umetuambia Mtume hakuswali mpaka alihakikisha safu zimekaa sawa.
Tayeb.
Sasa katika namna kama hiyo, maanake picha inaonijia kwamba msikiti wa Mtume ulikuwa ni mkubwa na watu wengi, mpaka akihitaji msaada wa safu nyingine kuziangalia hakuna kwa watu wengine. Sasa nahisi kwa msikiti kama wetu huu ambao imamu ana uwezo wa kuzunguka mara moja, je, inamlazimu msikiti mzima uzunguke ili safu zikae sawa?
Asante sana. Barakallahu. Naam Sheikh.
Swali langu liko hapa kwenye kumfuata imamu. Kuna yule maamuma anajitahidi kumfuata imamu wake, lakini yule maamuma ana kigugumizi. Sasa imamu wake kasha rukuu, lakini yeye hajaimaliza suratul Fatiha, anajitahidi kuimaliza, lakini sasa ana kigugumizi. Kwa hiyo je, hapo anatakiwa aimalize suratul Fatiha ndipo amfuate yule imamu wake, au aikunje amfuate imamu wake, kwa sababu ndio tayari yeye amefungamana na imamu wake?
Tayeb, swala la Sheikh. Umeingia sasa hivi ushakuwa na swala bwana? Twende. Naam, twende mwalimu. Sawa. Eh?
Peke yangu.
Mwalimu tuuza swala inshallah. Wa salam
Tukirudi kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza nauliza alikuwa na nguzo, Kama hauna hizi swala zetu katika msikiti kwa kuna nguzo, hukumu yake ikoje katika safu iliyo kama?
Wa salama, naam. Taib, tunakuja kwenye swala la shekhe wetu hapa ambalo kaliuliza juu ya picha ya msikiti wa Mtume Sama ulivyokuwa. Actually msikiti wa Mtume ulivyokuwa sasa na wakati ule ni tofauti. Umekuwa ukifanyiwa tausi mara kwa mara mpaka sasa tunaona umekuwa mkubwa moja kwa moja. Kwa maana hiyo swala lako inajibu sambamba na swala la huyu bwana moja kwa moja. Msikiti ambao akiswali Mtume wakati huo haukuonekana kwamba kuna riwaya ambayo inasema ulikuwa na nguzo kama hivi, kwa sababu ni msikiti ambao ulikuwa na kama vile sema makuti imewekwa juu, ushanifahamu, ardhi ya kawaida kama kawaida. Kwa hiyo hapo hakuna riwaya kwamba ulikuwa na nguzo katika mazingira kama hayo. Kwa maana hiyo mwalimu Mtume salama alikuwa yeye kawaida yake hasali mpaka zile safu zimekaa sawa, na wakati mwingine hata kutafuta wasaidizi wakawa wanafanya ile kazi kule nyuma kwamba na tayari wanampa taarifa basi imekwenda, watu wanasalisha. Na makhalifa nao wamekuwa na utaratibu huo huo na wao kwamba safu ikiwa mazingira ni pengine watu wengi zaidi, basi wanaweka watu mawakala wasaidie. Kwa hiyo swali lako liko hivi, je, imamu anaweza akazunguka kwenye msikiti kama huo akaweka sawa safu? Anaweza akafanya hivyo imamu, lakini kwa sababu ya kuchelewa wakati na kuchunga mazingira ya watu, kwa sababu iko sunna ya kuruhusu watu wengine msaidie, basi kuna watu tu huko wanapika wanamsaidia, wanaweka sawa safu bila yeye kuzunguka yeye kwenda huko, wakati watu wakamsaidia tu wakawepo, anaweza akafanya hivyo. La msikiti kidogo mwepesi anaweza akafanya mara moja, si mkubwa sana kiasi hicho, anaweza akafanya mwenyewe, la basa. La msikiti mkubwa, mazingira kidogo ya watu wengi, basi kuna watu watamsaidia ambao watampa taarifa, bana safu zishakaa sawa, imamu atafanya nini? Atasalisha. Hamna ubaya wote katika hilo. Sheikh, swala lako ulilouliza umesema ana kigugumizi, na tumesema mamuma ana wajibu wa kumfuata nani? Imamu, asitangulie wala asichelewe sana, awe sawa sawa, anakwenda naye anakwenda. Sasa huyu mamuma ana kigugumizi kiasi ambacho inamfanya ataakhari. Mwalimu yeyote mwenye dharura kama hiyo ambayo ni dharura, na yeye anakuwa wakati mwingine anautata mpaka ipate ile afu aende, anatakiwa jikaze, lakini kuchelewa kwake si kosa kwa sababu ya dharura aliyokuwa nayo. Ndio fatakullaha masatatu, mcheni Allah kadiri mweza. Huyu ndo hali yake, ndo hiyo, sawa eh? Hali yake ndo. Kwa hiyo atajitahidi, lakini naye akiwa anachelewa tofauti na hivi tunavyozungumza, basi atakuwa na udhuru huu ambao nao, kwa sababu ni maumbile ambayo yako nje ya uwezo wake. Kwa hiyo hatolaumiwa kwa hilo, la anafanya kusudi kesi nyingine. Sheikh, swali lako la kuhusu safu tulijibu hapa darasani, si ulikuwa haupo? Tulizungumza mwalimu, au ulikuwa haupo siku hiyo? Ilivyo haifai kuikata safu, sawa eh? Ilivyo haifai kuikata safu, lakini wanazuoni akasema ikiwa mazingira yalikuwepo ni finyu na watu wanahitaji kusali katika jamaa, basi inaweza ikatokezea hali kama hiyo, lakini kama hali inaruhusu, basi safu zisikatwe, yani nguzo zisababishe sala kuikata. Inaweza nguzo ikachupwa, watu wakakaa upande mwingine na safu ikakaa sawa sawa. Sasa tulijibu katika mazingira hayo.
Swala mwisho kwamba swala langu liko hapa, hawa watu ambao kwamba wanakimu ndio wanaita safu sawa baada ya kushakimu, na kuna wengine waitwa safu sawa pakukimiwa imamu anahirimia. Wako wapi walio katika sunna?
Samahani, rejea kidogo mwalimu wangu.
Watu kwanza wana safu sawa, imamu akikimu nani ule mwadhini akikimu, imamu anahimia. Na wale ambao kwamba panakimiwa mwanzo ndio zinaitwa safu sawa. Wapi walio katika sunna?
Adhana, nini hekima ya adhana?
Waita watu
Kuita watu wasogee kwenye sala. Nini hekima ya ikama?
kusimamisha swala.
Kwa maana bila shaka imamu akishakuwa tayari anampa ruhusa nani? Muadhini qim swala. Kwa ukimwona mtu ameanza kukaa safu kabla hajapaja kimiwa, ina maana huyo sijui kama ashajua kwamba au kakisia, popote katukua si kosa, lakini sunna pakishakimiwa ndio mtafanya nini? Asimame kukaa kwenye safu, sababu ndio panakimiwa watu waje waende kwenye Safu. Sasa kuna ile watu pengine labda anataka kuwahi, anakaa kabisa msafu wa mbele ili apate safu ile ya mwanzo, anasogea kabisa, pana kimya ashafanya nini? Ashasogea. Hakuna kosa, lakini sunna hapa kishakimiwa watu wanakaa. Na mara nyingi tukifika katika msikiti usikae nyuma, kaa wapi? Kaa mbele, nafasi yako tayari unayo pale, kuliko kukaa kule nyuma pala kimya, afu unaweza kusukumana na watu. Fika kaa mbele pa kimya huko katika position yako hiyo. Kwa hiyo sunna ni baada ya ikama watu wasimame.
Sheikh hapo umesema kwamba imamu anampa amri muadhini aqimu, na akishafanya hivyo anaweka safu sawa. Je, wale ambao wanakimu hata hawajakuwa amri imamu, anaona time ya kusali tayari na kimu tena patapataye tena, mashallah, nakuwaje?
Utaratibu ni kwamba imamu ndiye anayetoa ruhusa pale, lakini sasa wakati mwingine katika misikiti yetu imamu pengine hayupo kwenye msikiti na hakuna pengine utaratibu maalum uliowekwa kwamba nikiwa sipo mimi fulani sogea pale, yani umakini sisi kidogo tumepoteza, kwa inakuwa hamna. Kwa hiyo na maamuma sasa, muadhini sasa akiona ashajua kwamba imamu sasa hivi hayupo, lakini taarifa ya nani atakasalisha hayupo, kashaona kuna watu pale wanaweza akasalisha pale akakimu, la basa bidhalika, hakuna tatizo. Lakini kama imamu yupo asubiri na ruhusa nani ya imamu, amwambie kimu, ndo takimu ile sala. Asikimu tu kwa sababu tu kataka tu kimu, ana haraka yake, itakuwa ni kosa. La, imamu anajua hayupo na hakuna ratibu msaidizi wake, na amehisi kuna mtu anaweza kasalisha pale, atamwambia kwanza kabla kimu, bwana wewe mimi na kimu swala vipi? Sio tu akimu tu hii mpata pata tu aingie, sala haiko hivyo. Sala ni ibada maalum, inahitaji utaratibu wa hali ya juu sana. Allah tupe taufiki kuyafikia mambo ya kheri inshallah. Subhanakallahumma alhabib time. Aha.
Je, inaruhusiwa yani mtu huyo huyo mmoja akaadhini kisha akakimu kisha akaswalisha? Kwa mfano hakuna imamu ambaye anaweza kuswalisha wala muadhin, yani yeye anachukua majukumu yote kwa sababu wale maamuma wake kidogo hakuna ambaye anaweza kuswalisha wala kuadhini.
Inaruhusiwa maalim, la basa bidhalika. Inaruhusiwa kabisa, ikiwa hakuna basi inaruhusiwa. Yeah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.